Yamemshinda. Yaani hapo ni maisha yamekushinda. So kuwa maskini ndo maisha kukushinda, kushindwa kufikiri sahihi na ukapata majibu sahihi, huko ndo kushindwa maisha. Basi kajikuta mke, mtoto alikufa sawa. Baada ya mtoto wake mdogo kufa, basi mke, familia nzima ikawa inamlaumu, na kati naye alikuwa anampenda yule mtoto. Inamlaumu kwamba umaskini wako umesababisha haya na haya na haya. Akashindwa. Kirudi kazini matatizo. Zile lawama zikampelekea hivi. Basi wamemaliza tatizo, kesi hiyo imekata, hamna kesi nyingine. Tapelekwa hospitalini, akipona ataadhibiwa kwa makosa alitenda. Siku moja katika sehemu fulani wanaita Emumus Park, ni sehemu ambapo watoto wanapenda kuja kucheza na wazazi wao, hasa siku za weekend au siku za sherehe. Sasa kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Yuna. Yuko na mama yake, baba akawa amemwaga kidogo, kuna kitu anakwenda kumnunulia. Basi mama akamchukua mtoto wake, atampeleka upande wa pili, akaendelea kuona michezo mbalimbali. Lakini kabla pale kulikuwa kuna mwanamke mwingine amekaa, anaonekana kama vile si mzima sana. Maana michezo ilikuwa inaendelea kama kawaida pale, watoto wanashangilia na nini, mchezo wa watoto. Mara nasikia sauti ya mama mmoja, mwanangu, mwanangu. Mama anasema mwanangu Jiwo, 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 mwanangu Jiwo. Yule mama akawa analia Jiwo, Jiwo. Sasa yule mama mwenye mtoto ambaye anaitwa Yuna akawa anamsikitikia mama analia mtoto wake. Na yeye kugeuka anashangaa mwanae Yuna hayupo. Yuna.
유나,
Yuna. Samani.
유나야.
Kama utani vile Yuna ya. Yaani wakati anatamaki kuna mama analalamika mtoto amepotea, na yule mama anaonekana kama vile chizi. Na yeye anageuka wakoke hayupo. Tafuta Yuna. Ameenda wapi huyu binti? Yuna. Unajua aingia akilini. Sasa ule mama kama chizi amekaa zake pale, huyo hapo ametulia tu, yuko na dokumenti zake anaangalia angalia tu. Mumeo kaja anambia kuna shida gani? Sema Yuna amedisappear, kapotea tu ghafla.
아니었어?
Hujamuona? Hujamuona? Si nikuacha na mtoto. Mbona mimi nashangaa nilikuwa nimemshika ama nashangaa amenipotea.
없어졌어.
일단 보호소에 얘기하자.
Mtu toe taarifa. Maana watoto ni wengi, wazazi ni wengi. Sasa kabidi watoe taarifa hapa.
반팔티
Ikatangazwa, jamaa tunamtafuta mtoto anaitwa Yuna.
어린이
Kavaa sketi ya rangi ya pinki, sketi fupi.
공원 내
Jamani, kama mtu amemwona mtoto toe taarifa. Na walinzi wote wakapata habari.
이렇게
Lakini wakati ule akaja mwanamama mmoja.
뒤지고 있으니까 조금만 더 기다려 보시죠.
윤어머니, 참 아이가 없어졌다고 하셨.
Kama usijali, tunamtafuta atapatikana.
뭐 수상한 사람 없었습니까?
Na shida? Hakuna mtu wa hatari alikuwa amesimama karibu yako? Anasema hapana.
한 일이 있긴 있었어요.
Anasema nilisikia tu sauti ya kelele, kuna mama anasema mwanangu, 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 jamani mwanangu.
어떤 여자가 애를
Wakati nashangaa mama anasema mwanae, nakuja kugeuka pembeni yangu nashangaa mtoto wangu na mimi hayupo.
제가 여자 봤.
Huyu mama akasema hata mimi wa kwangu alipotea kwa staili hiyo hiyo.
저도 예전
Hata mimi wa kwangu alipotea kwa staili hiyo hiyo. Mwanangu alikuwa anaitwa Jinwo. Alipotea hivyo hivyo hapa hapa miaka 10 iliyopita. Wewe unaleta uchizi. Toka hapa. Akamtoa mama, mama ni kichawi. Nakuja kushtua wateja watu.
형사님,
Detective nasema kweli kabisa.
제가
Nisikilizeni jamani, mwenyewe na shida, mwanangu amepotea, sio kwamba nimelewa. Nasema kitu cha kweli. Yule mama akaonekana ni mlevi. Wakamtoa mbio mbio. Na ni kweli ananuka pombe. Nisikilizeni jamani, na mimi mwanangu alipotea hivi hivi, alikuwa anaitwa Jinwo.
보세요.
Nisaidieni, miaka 8 iliyopita mwanangu alipotea. Alikuwa anaitwa Jiwo.
저랑 똑같은 방식으로 여기서
Nisaidieni kumpata mwanangu jamani, Jiwo. Na Yuna amepotea hivyo kama alipotea Jiwo.
주시면 안 돼.
Wakamhisi mama ni chizi. Kwa sababu amekunywa pombe. Asinaongea visivyostahilika. Huyu mama huko ndo akapandisha muka. Jamani ananishtua eti mwanangu amepotea. Ni kweli. Tuache na habari za huko anapaita Emuse Park. Tunakuja upande wa pili katika hoteli moja safi iliyotulia. Majira jioni, Meneja Kang aliitwa na mkuu wake kwa ajili ya mazungumzo zaidi, na alikuwa ameandaa meza safi kabisa ya mzee mzima unaoita Baksan kwa ajili ya kuzungumza na Kang, Meneja Kang, meneja wa timu nzima ya kitengo kile kale ka timu kao cha pelelezi mtaani.
Basi Kang alikuja,
왜 이런 곳에서 절
alimuuliza Baksan, kwa nini umenialika hapa? Alimpatia faili, alisema ni ripoti za uchunguzi wa Jang Tae ambaye aliua mke na watoto wake wawili. Inasadikika matatizo, msongamano wa mawazo na mambo kuwa mengi ndio alimpelekea yeye kupoteza maisha.
가끔씩
Yaani kuna ugonjwa mtu anaupata baada ya msongamano wa mawazo. Sasa ule ugonjwa unampeleka kufanya vitu ambavyo viko nje ya ufahamu wake wa akili. Anajaribu kupewa baadhi ya matukio ambaye aliweza kuyafanya from nowhere tu. Alimuua mwanamke ambaye alilala naye. Halisi kuna mke na mtoto kwenye gari, kumbe alishaua siku 20 zilizopita. Naona eh? Kwa haya yanasababishwa na alizidiwa na kazi, alifiwa na mtoto na mambo kama yakapelekea ugonjwa fulani wa akili. Ndio uchunguzi unavyosema. Akaambia sasa
결과도
hizi pia ni taarifa zako wewe. Wewe na huyu mgonjwa, yani wewe na Jang Tae alitenda unyama kama huu, hamna tofauti.
있다는 사실을
Na wewe kinachokusaidia kuna vidonge ambavyo unavitumia vinatuliza ufahamu wako wa akili, lakini una ugonjwa huu huu ambapo ina maana ukiukosa hivi vidonge waweza kutenda unyama kama huu, na wakati mwingine umeshakuwa kuna vitu ulikuwa unavifanya nje uwezo wako wa akili.
팀은 우려하고 있어.
Sasa mimi kama kiongozi wako siwezi kukuruhusu uendelee kufanya kazi tena katika kitengo chetu, utaleta matatizo.
그만 팀을 떠나라고
Nachokomba uiachie timu, uache na ujiuzuru, uandike barua kuacha kazi mapema kabla madhara yajawa makubwa zaidi.
생각했습니다.
Huu ni wakati wako sasa wa kupumzika, maana ulifiwa na mke, uko ukimpenda sana na vitu vingi, sasa inaweza kuleta shida. Na bado tuna habari ya kwamba unafuatilia habari za Ripa kwa siri.
판단할 자신 있나? 자네의 개인적인
Ripa akitokea tena sasa hivi anaweza kusababisha, ni kweli Ripa amepotea, akitokea sasa hivi anaweza kusababisha akawa hatari zaidi kuliko ulivyo hapo. Kwa ushauri wetu sisi tunakuomba usimame kazi, uache kazi, uache kwa heshima ya timu, kwa heshima ya kitengo ilichotengeneza sifa njema, fanya maamuzi binafsi ya kuachana na kazi, tafuta mambo mengine ufanye, tulizo ufahamu wako akili kwa sasa.
어떤 게 팀을
Na hichi ndicho kichwa tunachokitegemea, wanamuita Manager Kang. Sasa atachukua maamuzi gani? Atasimama kweli kazi? Vipi kuhusu huyo mtoto anamuita Yuna aliyepotea? Amepoteaje? Hiyo ni kesi nyingine.